Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma mwenye kurahamu. Kila sifa njema zinamstahiki yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye akatupa uhai na kutujalia afya njema tena tukiwa katika mwezi mwingine huu mpya wa Kiislamu. Alhamdulillah. Ndugu zangu katika imani, leo tunazungumzia jambo moja muhimu sana katika umma, jambo moja muhimu sana katika kipindi chetu. Awali ya yote, kabla tujaanza, tunamshukuru Allah kutujalia wasa na wakati kama hivi. Tumepata nafasi ya kuweza kufikisha katika hadhara kama hivi. Rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwaendee manabii wake wote na mitume aliyowatuma katika ulimwengu huu kuja kutufundisha sisi wanadamu utaratibu wa namna gani tunapaswa kuishi kwa kuweza kufuata misingi na taratibu za Mola wetu mtukufu. Alhamdulillah. Ndugu zangu, una habari kwamba mpaka saizi wapo Waislamu wengi sana duniani ambao wanaamini Uislamu aliokuja nao Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam bado upo na kazi pekee iliyobakia kwao ni kuuendeleza. Na ndio maana hata harakati nyingi leo katika misikiti ni za kujenga na kuongeza misikiti, ili hali hata hiyo hiyo misikiti iliyopo haijazi watu mpaka siku ya Idi na kipindi cha Ijumaa. Hauna habari hiyo? Bila shaka habari hiyo unayo. Lakini ndugu zangu, mambo yako hivi. Uislamu aliokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ule Uislamu aliokuja nao leo hii ndugu zangu umeporomoka. Ule Uislamu leo umeporomoshwa, haupo tena. Ndugu zangu, Uislamu, tunapozungumza Uislamu tunazungumzia mfumo wa maisha ambao ndani yake ni complete system. Manake una dola, una utawala, una khilafa ndani yake. Watu waliomo ndani yake wanaishi kwa kufuata Qur'ani na Sunna, kila sehemu, kila pahala, kila nyanja, kuanzia sheria, uchumi, elimu, afya, kila sekta. Huu ndio Uislamu. Ndio maana Allah akasema katika Qur'ani, tumekutuma wewe na dinul haqi, dini ya haki, ili ikapate kuzishinda kila dini. Kila tunaposema Uislamu mfumo, tuna maana Allah anasema amemtuma mtume na Uislamu, dini, mfumo wa maisha ya Kiislamu ambao ndio sheria, dola kiufupi, kwa ufupi, ili ikapate kuziporomosha dola, system zote za maisha, ili hiyo system itawale, iongoze. Ijapokuwa makafiri watachukia, makafiri walikuwa wapendi, lakini mtume alitumwa kaenda kupiganisha mfumo wa maisha ya Kiislamu usimame, utawale, na mwishowe Allah alijalia akafanikiwa. Huo ndio Uislamu ambao leo tuna miaka zaidi ya 100 hatuko nao tena. Tangu mwaka 1924 rasmi dola ya Kiislamu iliporomoshwa. Dola ya Kiislamu iliyokuwa chini ya Ottoman Empire au Ottoman Caliphate ilidondoshwa rasmi mwaka 1924. Harakati za kuporomoshwa kwa dola hii zilianza tangu mwaka 1917 na kushuka chini, lakini rasmi mwaka 1924 dola ya Kiislamu ikaporomoka. Huo ndio Uislamu ambao tunasema una combine utawala, kila sekta, sheria, afya, elimu inakuwa inaongozwa kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati kapewa Uislamu kauhubiri, kawafundishe, kawakumbushe watu juu ya Uislamu. Alipokwenda pale Maka, miaka 13 ameitumia kuwa pale Maka. Wakati wote huu alikuwa akiwafundisha Waislamu waujue Uislamu. Kwa maana hiyo Uislamu ulikuwa hujakamilika bado, watu walikuwa wanafundishwa ili ukamilike. Tunashuhudia katika miaka 13 ya mwanzo Waislamu walikuwa wanahubiriwa Uislamu ni nini, waujue, wamjue Mwenyezi Mungu ni nani, Ndio maana katika watu waliokuwa Maka kipindi toka Mtume alipokuwa Maka, wakati huo Waislamu walikuwa wakiitwa ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, enyi watu mcheni Mola wenu, enyi watu acheni kadha wa kadha, enyi watu fanyeni hivi na hivi, enyi watu. Hapakuwapo na mtu anayeitwa ya enyi waumini au ya ayyuhal mu'minin. Hakuna jina waliloitwa la uumini, kwa sababu ili uwe muumini lazima uwe ndani ya mfumo wa maisha ya Kiislamu. Hasa sisi leo hii system hatuna, lakini ajabu kuna watu wanaamini mpaka leo hiyo system ipo. Watu kama hawa ni vigumu mno kuelewa kwamba kipindi hichi Masihi Dajjal kashafunguliwa. Watu kama hawa ni vigumu mno kuelewa habari za ujio wa Imamu al-Mahdi, kwa sababu wao wanaamini maisha tulionayo ndiyo maisha aliyoleta Mtume, ili hali mimi na wewe leo tuko nje kabisa system ya maisha ya Kiislamu. Watoto wetu leo wanasomeshwa, wanasoma kwenye shule na elimu za kipagani za secular. Leo tukienda hospitali pia tupo katika mfumo, kiufupi tupo katika maisha ya jahilia, sio maisha yale ambayo ni ya complete system ya Uislamu. Kwa sisi tunaweza tukasema katika mizani tuko 50 kwa 50 baadhi yetu, lakini kuna wale ambao pia wapo 100 kwa 100, yani wenyewe dunia ishakuwa ya kwao tayari, wapo pia. Lakini wengi Allah ajalie tusi tukatoka kwenye hii 50 kwa 50, kwa maana tupo nje. Imam Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza akasema, mimi niko mbali sana na Waislamu wanaoishi katika miji ya kipagani, niko nao mbali sana, mbali mbali mbali. Muislamu anaishi katika mji wa kipagani, mimi niko naye mbali sana. Hasa ndugu zangu, leo jambo hili kwa kweli katika umma halifahamiki. Ndio maana harakati nyingi leo zimekuwa ni kuendeleza, yani watu wanaoendeleza Uislamu, sio kwa kugundua kwamba ushaporomoka. Kunao haja kwa kipindi hichi tuujenge tena, tukuze, tuwajulishe watu kwamba umeporomoka, lakini leo unaletwa, unakuwa kama vile unaendelezwa. Kinachoendelezwa hakipo, lakini ila kinaendelezwa. Kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwamba kitawajia watu kipindi ambacho hakuna kitakachobaki ndani ya Qur'ani ila maneno, na hakuna kitakachobaki kwenye Uislamu ila jina lake. Watu wa wakati huo, hao mashehe wakati huo, wa mashehe wao watakuwa ni watu waovu chini ya ardhi, watu waovu kuliko chini ya ardhi. Misikiti ya watu wa wakati huo itakuwa imesharadadi, imemeremeta, imepambika, lakini itakosa uongofu, itakosa imani. Wakati huo itakosa imani. Ndugu zangu, alikuwa akitufahamisha kipindi hichi ambacho mimi na wewe tupo leo, kwamba kitawajia watu kipindi ambacho Uislamu utakuwa jina. Ndio mimi na wewe leo hii, kwa sababu Uislamu ni system ya maisha nzima, dola nazungumza. Kwa kitendo cha kutokuwepo kwa dola, manake sisi tumebakiwa na jina la Uislamu. Kwa sisi ni Waislamu, lakini Uislamu hatunao. Ndio maana Uislamu jina. Ndio mimi na wewe tulivyo leo hii. Lakini akasema hakuna kitakachobaki ndani ya Qur'ani isipokuwa maneno yake. Alikuwa anatumaanisha kwamba Qur'ani ni katiba. Katika mfumo wa Kiislamu wa kiutawala, Qur'ani ndio katiba yake, ambao ndio ilikuwa ikitoa mwongozo na sheria za watu wahukumiane vipi. Kwa kitendo cha leo hii Qur'ani kusomwa aya za ndoa tu na kusoma aya kadhaa tu kwa ajili ya swala, manake Qur'ani mbakia maneno, kwa sababu ndani ya Qur'ani kuna sheria za kila ambacho tunakiona leo kimetungwa katika kuhukumu watu, kipo, lakini haifanyi kazi. Kwa kitendo cha kuto kufanya kazi, manake imebakia maneno ambayo hayana madhara. Ni sana upite sehemu ukute usiku, neno limeandikwa usikojoe hapa, alafu akapita mtu akawa anakojoa. Kwa ni inakuwa ni maneno ambayo hayafanyi kazi. Misikiti ya watu hao itakuwa imepambika, lakini itakosa uongofu. Ndugu zangu, kipindi hichi sisi ndio ambao tuna misikiti hiyo ambayo inang'ara sana, inapendeza kuitazama, inameremeta, lakini imani zetu ndugu zangu leo hii zimekuwa dhaifu.
zimekuwa sio za kuimarika. Humu misikitini kwenyewe maugomvi ya mashehe kibao kila siku. Watu wanagombania sadaka, watu wanagombania madaraka, watu wanapigana, wanafanyana fitina na kadhalika. Kwa uongofu katika misikiti yetu pia umeporomoka. Lakini akazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mashehe au maulamaa wa wakati huo, sinasema leo maarufu mashehe, zamani ilikuwa ni ulamaa, sheikh. Sawa. Sasa leo sisi maarufu sheikh, mashehe wa wakati huo, maulamaa wa wakati huo watakuwa ni watu waovu zaidi chini ya ardhi, na kutoka kwao fitina zitaanza na kwao fitna zitawarudia wenyewe. Mashehe zetu wengi katika kipindi hichi wamekuwa ni mashehe waovu, mashehe ambao wanaficha ukweli, wanaongea yale ambayo hayawanufaishi watu wao, wanaongea tu mambo ambayo yanawafanya matumbo yao yajae chakula. Wanaogopa njaa, wanaogopa ufukara, wanaogopa tabu, wanaogopa dhiki kwa ajili ya Allah. Isipokuwa leo wamekuwa wengi ni wa kutafuna maneno kisha ndo wayapeleke kwa waumini wao. Subhanallah, msiba mkubwa. Kipindi kama hichi ambacho umma unahitaji upate elimu kubwa, chakula cha roho, kipindi hichi ndio kipindi ambacho mashehe zetu wengi sana wamekaa pembeni, wametelekeza kazi ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliahidi, alizungumza kwamba ndio wale ndio warithi wake. Maulama ni warithi wa manabii katika kufikisha elimu na kukumbusha watu, lakini mashekhe hawa wameikimbia hii kazi, wameiacha, wameitelekeza. Mwisho wa siku leo umma unakosa chakula cha roho, umma unakosa mwelekeo. Leo Waislamu wengi wanashuhudia vita katika maeneo mbalimbali duniani, wanahisi labda ni mambo tu ya migogoro fulani ya kiuchumi na kadhalika, lakini kuna baadhi ya vita vinatuhusu sote kwa ujumla. Tuvifahamu kwamba hichi kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekizungumza kwa namna gani. Lakini sio hivyo tu, bali hata vita vinavyoendelea pale Gaza pia Waislamu wengi hawafahamu, wanaamini ni vita vya kugombania maeneo basi vinapita. Lakini hivi vita vimezungumzwa na Bwana Mtume. Vita hivi vya Ukraine na Russia vimezungumzwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wapi kukumbushwa kwetu? Wenye jukumu la kufikisha ujumbe huu kwa Waislamu wametelekeza kazi hii. Kwa ndugu zangu katika imani, leo nipende tufahamu kuwa Uislamu aliokuja nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mfumo kamili wa maisha. Ndio Uislamu aliouleta, ndio Uislamu aliofundisha. Na kila nabii aliyekuja aliteremshwa kuja kuukumbusha huo Uislamu. Baadhi yao walifanikiwa kuweza kutawala, baadhi yao hakuweza kutawala kutokana na fitna mbalimbali za waja wake. Mtu wa kwanza kuweza kutawala katika ulimwengu kwa mfumo kamili wa maisha ya Kiislamu ni Nabii Daud alayhi salam. Ndiye mtu wa kwanza kabisa kuweza kutawala. Allah anasema kwenye Qur'ani, anasema hakika alipowaambia malaika, hakika mimi nataka kupeleka mfatwizi khalifa katika ardhi. Na baadaye Allah akamwambia Nabii Daud, hakika mimi nimekufanya khalifa katika ardhi, basi wahukumu watu kwa haki. Kwa kazi ya khalifa ilikuwa ni kutawala, kuhukumu. Lakini baadaye Nabii Daudi alipoondoka akamwachia Mwenyezi Mungu akamtunuku kile cheo Nabii Suleimani alayhi salam, ambaye naye pia alitawala. Baada ya hapo wakaondoka. Miaka ya mbele akaja Masihi bin Maryam alayhi salam, maana Bani Israel baada ya kuondoka Nabii Suleiman waliingia katika fitina, wakawa wanazozana, pakawa hapana maelewano, mapatano. Mambo yalikuwa ni hivyo kiukweli, yalikuwa ni mengi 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 mengi, mpaka akaja Nabii Musa alayhi salam, na yeye pia akawakuta kule Misri wametapakaa, akataka wachukue warudishe katika Quds al-ardhi. Lakini wakati wako katika majangwa pakatokea vitini mbalimbali mpaka Nabii Musa anafariki wakiwa katika majangwa bado. Baadaye Allah akamtuma mja wake mwingine Masihi bin Maryam alayhi salam, naye pia akaanza kuwahubiria ujumbe wa Allah ambao ni Uislamu.
Baadaye aje awape kama ilivyokuwa ada, lazima anawahubiria Uislamu baadaye ili awaje kuwapa sharia, lakini naye pia walimfanyia vitimbi, hakufika wakati huo. Allah akaamua kubadilisha safari hii, akabadilisha utawala ukapitia katika mtoto wa pili wa Nabii Ibrahim alayhi salam ambaye ni Nabii Ismail alayhi salam, ambapo huko akamtoa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye akaanza kuhubiri imani na baadaye akajaliwa kukamilisha hilo na akahubiri sasa Waislamu wapambane kwenda kusimamisha dola. Kwa ndugu zangu katika imani, yako mengi ya kuzungumzwa. Kipindi hichi kitu pekee ambacho kitaweza kurejesha Uislamu sio mimi na wewe kuweza kukurupuka, kuwa na jazba, kuwa na kebehi au kutaka kupigana au kufanya kadhaa na kadhaa, fujo na nini. Hapana. Atakayeweza kuja kurudisha Uislamu katika hali yake ni Imamul Mahdi. Huyu ndiye atakayeweza kurudisha Uislamu ukarejea katika hali yake ya mwanzo iliyokuwepo. Mtume anasema hata ikabakia theluthi moja kuingia kiyama, Allah atairefusha hiyo siku na hiyo theluthi, huo wakati, mpaka aje mja katika waja wangu, mja katika watu, mtu katika watu wa nyumbani kwangu. Hapa alikuwa anamzungumzia mtoto ambaye nasaba yake inaungana na binti yake Fatima alayhi salam, ndio akimzungumzia hapa. Allah atamleta mja huyo naye ataienezea dunia uadilifu. Mja huyo ni yupi? Ni Imamul Mahdi. Inshallah nafikiri tunaanza upya juu ya darasa hizi. Allah ajalie kheri katika vipindi vijavyo, naye pia uwepo, ujumuike. Sio kafika hatua tunazungumza habari za Mahdi, wewe unakuwa mwenye kushangaa. Na kati tumeanza mwanzo kama hivi kwa ajili yenu ili tuweze kupata kufahamiana. Leo tumezungumzia juu ya Uislamu kutokuwepo. Inshallah kipindi kijacho tutazungumzia juu ya mambo mbalimbali mengine ya mwanzo mwanzo, ili tuingie katika kujifunza mengi zaidi yajayo, ikiwemo kufunguliwa kwa Masihi Dajjal, kufunguliwa kwa Yajuj wa Majuj na mengineo mengi. Darasa ya ruh, elimu ya ruh tuzungumze pia. Allah ajalie iwe ya kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini pia nikumbushe kwamba magrupu yangu yale bado yapo, kwa ambaye anahitaji kujiunga anaweza kanitafuta kwa namba za simu hizo nilizoziandika hapo. Lipo grupu la bure kabisa ambalo hutolipia chochote, lipo. Lakini pia lipo grupu la VIP, kwa wale ambao wanataka kuwa karibu zaidi na sisi, kuna grupu la maalum la kulipia ambalo taratibu zake zitakuwa ni tofauti na za kawaida. Kama kawaida patakuwa pana kupigiwa simu moja kwa mwezi, basi huku patakuwa pana kupigiwa simu mbili kwa mwezi. Kama kawaida patakuwa pana kupigiwa simu ya kawaida, kule patakuwa pana kupigiwa simu ya video. Kwa hivyo kuna utofauti ambao utakuwepo katika magrupu haya. Kwa yule ambaye ataweza kujiunga, basi inshallah karibu. Namba yangu nitaweka hapo, utanitafuta, utaniambia unataka ujiunge kwenye grupu lipi, la kulipia ama la bure. La kulipia gharama zake ni shilingi 5,000 na lingine lile ni bure kabisa, haulipii hata senti. Lakini wote mtapata elimu na wote mtapata kufikishiwa bila kubagua. Basi ndugu zangu, inshallah niwatakie siku njema na kila la kheri. Allah ajalie tuweze kukutana tena katika kipindi kijacho. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.